Angusha yeye atakaa kama Raila.
At the end acting party leader.
Hiyo mambo tumekataa.
Hata hawezi gojia tuomboleze brother yake, mambo ya siasa ijipange mbele.
Imagine.
Anaanza kujitangaza mbele ya watu ati mimi ndio acting party leader.
Nilikuwa nangoja
Ameappointiwa na nani kwanza? Nani amemchagua?
ni Ruto.
Akayo aodo no source. Aodo.
Ruto.
Ruto anataka mbai. Sababu alijua mzee naye anapenda pesa. Oburu nilimjua sana anapenda pesa.
Acha niwaambie, unaona huko Nyanza ile pesa itamwagika huko sasa.
Yule baba alikuwa anawaambia watoke bread base. Ai. Wapi?
The only thing Ruto amebaki nayo kujaribu kushika huko.
Kwa hivyo tuhame Nyanza kidogo tukule pesa ya serikali.
Tukule pesa utamu iko Nyanza sasa.
Sasa tunatakana tuende huko. Wacha nikwambie, hizi tokeni zote zinapatiwanwa sasa, ziko kwa mtoni huko.
Yes. Yes.
Tuende huko, tukirudi hapa tutakuwa sasa na power.
Lakini kuna kitu mimi nataka kuambia watu wa ODM, wasijaribu kupewa mzee Oburu Odinga kama acting party leader. Ule mzee anapenda biashara,
Ameshapewa hiyo.
Mzee
anapenda pesa sana.
Sahau na hiyo koma
amepatiwa.
Juu ile trap ya Ruto, ni trap ya Ruto anataka kubuy.
kabisa.
Sasa ile kitu mimi nataka kama iende kwa Sifuna ama Babu Owino waachane nayo.
Na Ruto atambuy. Yes. Watoke hiyo chama.
Babu Owino watoke hapo
Waachie mzee pekee chama.
Na unajua yeye kwanza anahitaji mingi sana.
na Sifuna watafute mtu mwingine.
Wacha nimuulize kitu moja na tuongee ukweli hapa
Unajua ako na jiko mbili
Yes.
kama wanaume.
Yeah.
Pande hii, pande hii.
Jamii moja ndio itakuwa ikiongoza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Kuja pande hii, kuja pande hii.
Hii jamii ya kina Moi na akina
Uliza, unauliza swali gani?
Imagine leo umevaa
Uliza.
Wacha niulize.
UDA. Na leo umevaa UDA. Kwanza apologize sisi UDA.
Jamii, yes.
Waambie ni ya Kenny Pole, ni ya kampuni ya Kenny Pole, si yao.
No, ndio mimi nasema jamii ya Odinga ndio itakuwa ikiongoza nini?
Kwani Kenya imekuwa ya kabila moja?
Ate kwani
Nyanza.
Asahau.
Imagine.
ODM ni ya nini, ni ya Odinga?
Kwani inachukuliwa kama bibi? Eti mzee akikufa mwingine achukue.
Inachukuliwa kama family business.
Tamugi mmoja
Hiyo
Ni kama biashara ya familia.
akikufa, mwingine akuja achukue.
ODM inafanya ajue Babu Owino.
No.
Na hiyo ndio makosa.
Babu Owino.
Hiyo ndio unaona, ndio ile makosa nini?
Na Sifuna.
Na Sifuna. Hao wanafaa kwa
Hiyo
Wote
Lakini kuna kitu nimeona.
chama. Katibu mkuu.
Niliwaambia.
Ngoja kidogo, kuna kitu nimeona. Mliona picha ya Babu Owino ya nani anaitwa aje? Sifuna akisalimia Uhuru.
Sifuna. Bana.
Uhuru anafaa chukua vijana.
Awale.
Awale.
No, wacha mimi niseme.
Mimi kwa
Na niseme kitu ya ukweli na munisikiza, hata mkinichukia munichukie.
Yeah.
Wacha nikuambie, Matiang'i Uhuru amjegi. Kwa sababu hao watu wote wakubwa wa Uhuru aondokee Matiang'i ajifanyie kampeni.
Kwa nini? Usianze Matiang'i hapa. At least Matiang'i aliattend matanga, usiseme hiyo.
Hata akiwa mimi nasema wakunichukia nichukie na wakunipenda anipende, na tuongee ukweli na ukweli udumu.
We. Haupendi leo.
Uhuru atoke hapo, Matiang'i ajifanyie kampeni.
Yeah.
Lakini hajamfanyia campaign.
Ndio mimi nasema nini, si asimame, kwa sababu acha nikuulize.
Ongoja. Wewe uko leo ama kesho? Uko leo ama kesho?
Ngoja tusikie point yake.
Gachagua alifanywaje?
Hajamfanyia campaign.
Alifanywaje?
Gachagua alikuja kusalitiwa na Kasongo baadaye.
lakini
Na ndio mimi nasema na Uhuru akikuja asimame chama ni yake ya Jubilee.
Ni kweli kuna juu siasa ni usaliti.
Matiang'i ataenda wapi?
Ni kweli.
Ongea ukweli, Matiang'i ataenda wapi?
Leo ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua, ngoja.
Ni kweli.
ile kitu tunatakana kuwa nayo, tunatakana
Mheshimiwa, mheshimiwa,
Yeah.
kuelewa
mheshimiwa,
Yeah.
Yes.
what we are discussing is not bad.
Ajilee kama sisi.
Ngoja. What we are discussing is not bad.
Yes.
But honestly, Matiang'i ametoka wapi leo? Jubilee imetoka wapi leo?
No ndio
Nani ameongea mambo ya Jubilee na Matiang'i leo?
mimi nasema nini?
Hiyo leta kesho.
Hakuna kitu Uhuru, mnasema Uhuru aliongea vizuri.
Si ndio? Leo ngoja tulilie baba tumalize.
na unajua tuko na democracy.
Ujua ni nini? Ujua ni mahindi unarushiwa.
Aya, analyze speech ya Uhuru.
Si ndio?
Uhuru
Lakini mimi kitu ile nasafanya ni dissociate Matiang'i kwa chama cha Jubilee ni kwa sababu ya jamaa mmoja hapo aitwa Kioni.
Yes. Yes.
Mahali Kioni yako hakunanga victory.
Yes.
Hata unajua.
Kioni, ngoja Kioni hakuwa hapo.
Hakuna.
To
Nilimuona.
Ongea vizuri.
discuss speech ya Raila ya Uhuru, discuss kitu yoyote ya matanga leo.
Lakini Uhuru na Matiang'i iko sawa, combination si mbaya.
No, ndio mimi nasema ujua wakati wa mwisho.
Yeah. Lakini kitu ile na predict hapa anajua. Unaona Babu Owino. Babu Owino, I want to assure you my fellow Kenyans. Babu Owino ataenda kufungua chama yake before Matiang'i.
Haina Matiang'i ako na party, ni vile azindui.
Mbele ya Matiang'i. Na kwa nini asidui party?
Hata wewe unajua.
Anafaa azidue.
Hata wewe unajua.
Tunataka hiyo chama yake nini?
Mimi na wewe tunajua kuna chama.
Akuje
Bora kona ground, si ndio?
Haya, number
yes.
Bora kona ground.
two. Number two. And by the way, we're not voting a party.
Yeah.
Yes.
Hiyo ujinga ya kutengeneza party ndio utafute kura hapa na pale ya wizi.
No, ndio mimi
Lakini unajua
Hiyo
nasema nini?
party
No, unaona nini?
achana nayo.
siasa lazima kuwe na party ni political vehicle.
Gachagua alifanywaje?
Ndio Gachagua
No, my friend,
Juu ya kukosa chama.
sio about hata kufanywa,
hiyo nilifanya Gachagua akasalitiwa.
no, the constitution, a minute, a minute.
lakini hata Uhuru ako na opinions zake, constitution na allow.
Constitution allows you to vie as an independent. Yes or yes?
Na unajua ni kweli inakubali.
Yes or yes? Tutoke hapo.
Juu hata mimi nilisimama independent MCA, lakini ilinibwaga chini.
Tutoke hapo.
Nikajua maana ya chama. Nilijidanganya hivyo. Unaona siasa ya 2022. Acha niwaambie kweli out of experience.
Piga mheshimiwa makofi.
Mimi nilisimama 2022 huko Ukambani Mtito Andei. And let me tell you, that's why I learned that politics is dynamical.
Ukajua kufollow Kalonzo ni kitu ya maana.
Unaona wakati ule kuna wakati ilifika, wananchi wakasema aje? Wakasema Saudia tuchagui machama, tunachagua kiongozi. Na imagine bro, I had a very beautiful manifesto. By the way, very beautiful manifesto.
Very beautiful. Si handsome.
Imerebeka kuliko Vera Sidika. Ilikuwa imerebeka kuliko Vera Sidika.
Nikaingia ground, nikaongelesha wamama vizuri. In fact, people used to cheer you very well.
Ehe.
But let me tell you bro, when it comes ile dakika za mwisho mwisho, the final climax. Bro, unasikia bado Wiper, Wiper, Wiper.
Vumbi, Wiper, Wiper, Kalonzo, Wiper.
Na sasa yule mzee mwenye alikuwa incumbent amekuja dakika ya mwisho mwisho. Na sasa ako na kichele. Na wewe ulizungua taka pikipiki mpaka ukakuja vumbi.
Kichele ndio pesa.
Makoti yote utakaa vumbi kama mtu wa nduthi brother. Lakini I imagine watu dakika ya mwisho mahali tuko na mwafuli. Wiper, Wiper. Hivyo ndio tulibwagwa chini wote.
Hakuna mtu alikuwa anaangalia jina.
Wanaume 17. Wanaume 17.
Mtu anaangalia party, si ndio?
Tuliwekwa chini. Na nikakubali kweli bro, chama.
Unajua kuna watu wanavote hivyo.
Lakini Baringo tunapeleka
Chama iko na uzito.
Anaangalia kama
Tusidanganyane hapa.
independent candidate huko Baringo.
Yes.
Sasa one time surely.
Baringo.
eh?
Senate ya Baringo.
Sema mashida zako.
Baringo tunapeleka nini?
Hata unaona
Unasema
Independent candidate.
hata unaona
Kama akiwa strong achukue hiyo kitu.
one time.
hata unaona hata unaona hata unaona sasa watu
Eh?
Hebu tusikie, hebu tusikie.
wanasema,
Unasema?
One time.
alafu unaona sasa hata unasikia watu wanasema ati raundi ati tuchague chama, tunachagua kiongozi. Bro, hizo tokotoko msisikiza saa hii. Ni vile siasa haijaanza. Hapa ndio mwisho.
Nakubali hiyo, nakubaliana mheshimiwa.
We,
Ona.
Yaani nakubaliana.
Wakenya
Lazima kuwe na gari.
wanangari, Wakenya wanakupaka mafuta.
Lakini goja, goja.
Wakenya.
Pale Baringo kunatakikana candidate mmoja independent, lakini akuwe strong.
Aha.
Kwa sababu ujue watu wa Baringo already wamekasirika.
Unaona mtu
Kwa sababu hapa ni kama kuuzwa anauzwa na Gideon Moi.
Wanauzwa.
Yeah.
So what?
So kukiwa na independent candidate pale Baringo, most likely watu wataenda kwake.
Yeah, aha.
Ngoja
Na si Gachagua
Kwa sababu
kwanza.
weka mtu hapo DCP sasa kwanza.
Ngoja kwanza.
Tukule hii haraka.
Ngoja kwanza.
hii ya DCP
Nani amewatch hiyo matanga yote leo?
Gachagua anafanya DCP.
Nani amewatch hiyo matanga yote leo?
Mimi nimewatch walai.
tumeona nusu nusu.
Nimewatch.
Sasa kuna pastor hapo, huyo pastor.
Huyo pasta
Ah, huyo bishop huyo.
Huyo pastor anafaa akuwe na national sermon to all
nilikuja nikamaliza.
Walai walai.
Kenyans.
Huyo bishop huyo.
Eh?
Anaweza anafaa tuambie kanisa yake ni gani, tuende hiyo na majenzi wote.
Eh?
Tuende tuabudu. Ni wa ACK. Number one, I love Anglican Church of Kenya, ACK.
Eh?
Ya Ole Sapit.
Eh?
Unajua ACK bishop wao ule main, the champe, anaitwa Ole Sapit mwenyewe.
Sasa ngoja kwanza.
ACK.
Ngoja kwanza.
Lakini they are
Ah.
Saa hii kama kuna chambe ni huyo bishop.
organizing.
Huyo jamaa anafaa pewa city recommendation.
Lakini most likely wale walikuwa na organize
Huyo bishop. Yes.
Eh.
hawakujua ni nani amewekwa hapo.
Eh. Ehe.
Na kuna maombi.
Wangejua atakuja kuongea hivyo, wangechange
Wangejua ni nani
Sasa sikiza.
program.
wangechange hiyo program, lakini kimewaramba.
Na unaona watacheji Jumapili watacheji.
Eh?
Sasa kuna maombi nataka ifanyike.
Wangeleta Mackenzie hapo.
Labda walete sasa wao. Sasa kimeenda vile inaenda ikiendaga hivyo.
Sasa nataka mheshimiwa.
Watafungulia Mackenzie.
Ole Sapit aliwakataa.
Wataleta Mackenzie.
Mheshimiwa,
Eh.
Aliwakataa. Ole Sapit
mheshimiwa, nataka Wakenya wote waombe huyo pastor na
Yes. Waombe wa pastor.
huyu amebarikiwa.
apatiwe protection na Mungu na Wakenya.
Already huyu amebarikiwa huyo.
Huyo already maombi shafika kule kwa Mwenyezi.
Huyo amebarikiwa. Ishafika.
Eh. Hiyo. Ah.
Amegonga pale ndipo.
Ushaona simu inapigwa direct hadi kwa Mungu. Hiyo leo imefika.
Yeah, hiyo imefika.
Hiyo network ilikuwa imejaa full bar, full charge.
Hey.
Huyo bishop by the way amesteal the show. Let's be honest. Na pia mwingine amesteal the show among the speakers ni Uhuru Muigai Kenyatta, the
Hebu tusikize.